Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni mwendelezo wa story zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumeshuhudia picha mpya kabisa za mrembo Fantana akiwa na Diamond, lakini pia kwenye hizo picha anaonekana producer Laizer akiwa hapa, Laizer Classic, na ukiangalia kuna moja picha inaonekana hapa kama Laizer pamoja na mrembo Fantana walikuwa wanazungumza, wanapiga story, halafu wakiwa wameangaliana na Fantana akiwa amemshika mkono Laizer, na Diamond hapa amegeuka kuangalia wanazungumza kitu gani, lakini pia kuna mtu mwingine hapa nyuma design kama kacheka. Sasa kitu ambacho Laizer amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kushare hizi picha, ameweka hashtag ya series ambayo kwa sasa ina trend sana ya Young Famous and African. So ameandika hapa hashtag ya Young Famous and African, halafu hapa akamtagi Diamond, akamtagi Fantana, lakini pia hapa akamtagi DJ Vasley na akamtagi Onesmo Rupia. Tunamfahamu ni bodyguard wa Diamond, kwamba hawa watu waliowataji hapa ndo wameonekana pia kwenye hii picha. Sasa comment za wananzengo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, tunafahamu story kubwa ni kwamba Diamond pamoja na mrembo Fantana wanatoka kimapenzi, jambo ambalo pia linaonekana kama limemkera sana Zari the Boss Lady, lakini pia Zuchu yeye mwenyewe alikasirika sana baada ya ile sini ambayo anaonekana Diamond na mrembo Fantana wakiwa wanakisi. Sasa kwenye comment hapa wengi wanamshangaa Laizer Classic ya kwamba kumbe mashemeji ndo mlivyo, yani kitambo mashemeji wanafahamu kwamba Diamond anatoka na Fantana, lakini pia at the same time wanamshobokea Zuchu. Sasa huyu wa kwanza hapa ameandika kwamba kwanza tuanze na bosi Mondi, hilo jicho anaangalia nini kwa nyuma? Kadata huyu kaka, angalia Vasley na Onesmo wanafly tu, Zuchu anza na hawa watu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema si kwa ubaya lakini nimezoom he or she. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kumbe mnajua kila kitu na hamjamwambia Zuchu ukweli, mtamuua huyo mtoto jamani. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema yupo kama transgender, yani haeleweki kama ni mwanaume au ni mwanamke. Na hiki kitu pia Zari wakati anamchamba Diamond alikiandika pia kuhusiana na mrembo Fantana ya kwamba haeleweki hata jinsia yake, anaonekana kama mwanaume lakini pia anaonekana kama mwanamke. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema yani mnazidi kumchanganya shemeji yenu Shuba Miti, akimaanisha Zuchu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema sisi kama mashemeji tumempitisha. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Zuchu naomba nunua pressure pills shoga yangu ndo mwanzo, halafu Laizer unafanya makusudi kabisa. Huyu mwingine hapa amesema Zuchu na kuhurumia. Lakini pia huyu mwingine hapa amesema mashemeji wote wapigwe mawe. Kwa hiyo wewe ulikuwa unajua na haukumwambia hata siri Zuchu, Diamond kakutuma uposti hiyo picha sio bure. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema I say mbona hapa kiuno ni kipana, mimi sijapenta. Lakini pia mwingine hapa anasema baba unapigilia msumari wa moto, Laizer kama Laizer. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema mbaya huyo mdada kama dume. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hello, next studio session na Zuchu itakuwa kivumbi sana. So kila mmoja ameachia maoni yake baada ya Laizer Classic kushare hizo picha akiwa na mrembo Fantana, lakini pia Diamond, bila kumsahau DJ Vasley wakiwa na bodyguard wa Diamond Onesmo, na kuandika tu hashtag ya moja kati ya series ambayo kwa sasa inafuatiliwa sana Afrika, nikizungumzia series ya Young Famous and African ikiwa ni season 2 inaendelea, lakini pia vitimbwi ambavyo vinaendelea humo ndani ni vya moto sana. Mvutano mkubwa kabisa umeibuka kati ya Diamond, Fantana pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini hizi picha pia zimeibua utata kwamba mashemeji huwa Fahamu mambo lakini wanashindwa kuwaambia wale mashosti ambao wanakuwa wanatoka na washikaji zao. Kwa hiyo hapa inaonekana kama Laizer alikuwa anafahamu kila kinachoendelea kuhusiana na Diamond pamoja na Fantana, lakini pia Zuchu hakuambiwa kitu chochote. Kwa hiyo design kama wananzengo wanamuonea huruma Zuchu ya kwamba atafute tu vidonge vya kutuliza pressure, kwa sababu misumari ambayo inapigwa design kama mashemeji wamezamilia pia kumuumiza. So una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii, lakini kusiku kwa story nyingine nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.